Juzi nilisoma article fulani hivi, niko nayo hapa, ambayo inasema "Career women are refusing to marry down despite struggling to find the right man." Lakini mimi nilikataa kwa sababu mwenye kuandika alikuwa ni mwanamume. Anasema kuwa wanawake ambao wamejijenga, ambao wako sawa kifedha, ambao wao katika hali yao ni tofauti na wanawake wengine, kuwa wanashindwa kupata wanaume. Ha? Wamejijenga wakaenda, women who are career developed are struggling. They are not struggling. Mimi nataka kumwambia mwanamume huyo alikosea, tena akakosea sana, kwa sababu mwanamke anajua anachotaka. When you want to build a career, you have your own personal goals, na hizo personal goals hazitakuja ati kwa sababu ni mwanamume ni lazima uwe nayo. Sijui kwa nini wanaume wengi wanakaa wakifikiria ati oh, wakiona mwanamke amefika miaka 35 kuendelea ana struggle kupata mwanamume, especially if the woman is financially stable. Yaweza kuwa mwanamke yule hata labda anapata in Kenya shillings over a million. Wanawake wengi wameolewa ambao they are career women all over the world. Sasa unakuta kuwa wanaume wanafikiria kuwa that woman is struggling to find a man. It is not true. Career woman can find any type of man they want kwa sababu ya kitu kimoja. They already have achieved their goals. So when it comes to settling down, it's not that they are struggling. Manake huyo ni mtu ambaye amekaa akijijenga, anajua anachotaka, nataka kujenga hapa, kukua hapa, nataka kukua hapa. But career women are never struggling to get a man. It's the man who is afraid of a career woman. It's the man who is afraid to approach a career woman. It's the man who does not have guts to respect a career woman. A career woman is a woman. Only that her values, her respect becomes very important. Kwa hivyo, career women are not struggling to find any man. They already know what they want. They have already charted. Manake washatengeneza njia yao. Sasa watu wanaposema ati oh, mwanamke yuko juu, labda yeye ni director, ni CEO, hawezi kupata. Wengi wako na mabwana na wengi wako na watoto na wengi wametulia, kwa sababu kuna mambo mawili. Career hiyo haiwezi kufanya yale ambayo ya kibinadamu. Career haiwezi kukuoa, career haiwezi kukuzalia watoto. It's only that there are very few men who will ever respect a career woman. Usiseme shangazi hakukwambia.